Ukawa umekaa na mtu ukajua ni mwamini mwenzio, muumini mzuri kabisa, lakini kumbe ndani yake ana mambo yasiyoonekana mengi. Kwa hiyo usiangalie sana yanayoonekana,
Bali visivyoonekana.
bali visivyoonekana.
Amen.
Do not look at the seen, the visible things, but the invisible things. Kwa sababu,
Kwa maana vinavyoonekana
kwa maana vinavyoonekana ni vya muda, ni temporary.
ni vya muda tu. Amen.
Vinavyoonekana ni vya muda, alafu visivyoonekana ni vya milele.
Ni vya milele.
Sema ni vya milele, ni vya milele. Kwa hiyo unachoona kwenye ndoto, umeshambuliwa, umepigwa, hicho kitu ni cha milele, lazima ukishughulikie. Usipokishughulikia kitakutesa milele. Haleluya, sijui kama tunaelewana. Unamuona mtoto wako katika ndoto ni mlemavu, ama unajiona wewe mwenyewe umeparalyze kuanzia kiunoni kushuka chini, unatambaa and you don't care, hautaki kufuatilia. Maana yake hicho ni kifungo cha milele. Usipokishughulikia, you will always be a cripple. Takuwa mlemavu wa kiroho, takuwa mlemavu usiyeonekana. Watu wanakuona ni mtu wa kawaida huko vizuri, lakini kumbe ulishalemazwa na wachawi katika ulimwengu wa roho. Leo Yesu akupe kuinuka tena. Leo akupe kuinuka tena, biashara yako itoke na roho ya ulemavu, kazi yako itolewe roho ya ulemavu, kazi zako, uchumi wako ukainuke tena katika ibada ya leo.
Amina. Yes.
Natamka kuinuka kwako, natamka kupanda kwako katika jina la Yesu aliye hai.
Amina. Amen. Amen.
Nasema watakaoangalia katika roho watakuona umesimama, watakuona umeinuka, watakuona unafanikiwa, watakuona unashinda katika vita za kiroho.
Amina. Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Sema amina.
Amina.
Wako wapi washindi hapa ambao wako tayari kushinda vita, wako tayari kufanikiwa, wako tayari kupokea baraka za kiroho, baraka zisizoonekana?
Amen. Amina. Amen. Amen.
Sema amina. Sema amina, wasikie na wasioonekana. Sema amina, wasikie na wasioona. Haleluya. Yesu ni mshindi.
Amina.
Anasema hivi, nitakuonyesha mambo magumu usiyoyajua. Mungu wetu anataka tuone. Aliyatenga haya mambo makusudi ili awafiche baadhi ya watu, awafunulie watoto wake ambao wanamcha Mungu, wanataka kuona haya mambo. Ukitaka kuyaona ndipo utayaona, lakini ukitaka kustay blind, kubakia kipofu, utabaki kipofu. Wala Mungu hana shida na kukuonyesha. Atakikuonyesha leo, atakuonyesha tena mara ya tatu, akiona ujali anaachana na wewe. Ndio maana unakuta mtu unaota ndoto ya kudumbukia kwenye shimo, unaiota tena, unadumbukia kwenye shimo, unaota tena, unakanyaga kwenye kinyesi, lakini you don't care, haufanyi chochote. Usipofanya na Mungu naye anaacha kwanza. Lazima uchukue hatua katika mambo ya rohoni. Lazima ujifunze kuvaa silaha za rohoni. Ndio maana wakati anawaambia watu wa Efeso kwamba kushindana kwetu sio katika damu na nyama, akawaambia pia vaeni silaha zote za Mungu. Hizi ni silaha hazionekani kwa macho ya kawaida, haya zinaonekana kwa rohoni, macho ya kwenye moyo. Yaani wewe jinsi ulivyo hapo, kuna kiumbe mwingine wa kiroho ana nywele yako, ana masikio, ana macho, Ana pua, ana mdomo, ana mikono, ana miguu. Huyo haonekani lakini yupo. Wataalamu wakitaka kukuharibia maisha wanamuita yule wa kiroho, wanamtengua miguu. Baada ya hapo hawezi kupiga hatua za maendeleo. Wanamuita yule wa kiroho, wanamtoboa macho. Baada ya hapo hautaona chochote, fursa zinakupita shwa, wachumba wanakupita shwa.
Amen.
Wale ambao sio wa kwako ndio wewe unawang'ang'ania, huyu hapa. Akipita mwingine huyu hapa, kumbe wamekutoboa macho, unaangukia mahali pabaya.
Amina.
Leo Yesu akakutengenezea kile cha kwako, akakufungue macho upate kuona yaliyojificha sirini kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hapa tukitaka tukianza tuanze kufuatilia mambo ya rohoni. Kuna mtu yuko hapa aliota ndoto kobe amechinjwa, alafu damu ya kobe ananyweshwa damu, yani tambiko la kobe. Wewe umezoea kuona matambiko ya mbuzi, ya kondoo, ya ng'ombe, lakini wiki hii sijui kama yupo hapa, kuna mtu alinitumia message fulani kaniambia niona kobe.